Bwana Yesu asifiwe. Karibuni kwenye channel hii tukaone maajabu ya Mungu, jinsi mlima ulivyobomoka na kuanza kutembea kuelekea ziwani. Angalia hapo, hiyo ni miti inatembea, miti ilikuwa kwenye huo mlima, naona huo mchanga wa red. Kama unaangalia kwa makini utaona ikitembea ni kama maji yanavyotembea kwenye mto. Huo mlima umebomoka na unateremka kuelekea ziwani. Ilikuwa huo mlima ulikuwa hapo, umeona hiyo ndizi, ndio hiyo unateremka ukielekea ziwani. Kweli Mungu ni wa ajabu na mambo yake hayalinganishwi. Naona venye hiyo mlima, ukiangalia kwa makini utaona vile inavyotembea. Inatembea ikielekea ziwani. Wapendwa, tumrudie Mungu na tumuite Mungu aweze kuturehemu. Maana haya yanatokea, inadhihirisha ya kwamba ni nyakati za mwisho na Mungu anaenda kujidhihirisha waziwazi kupitia kwa mambo yake. Hakika Mungu wetu anaweza kuturehemu na kutusamehe tukimrudia, naye ataturudia. Hii inadhihirisha ya kwamba kuna mahali ambapo hatuendi vizuri na Mungu hapendezwi. Unaona vile huo mlima unavyoteremka, unatembea, yani inatembea na hakuna mvua, ni inatembea, mlima unatembea kama vile ni maji yako mtoni yanateremka. Yaani hiyo ni udongo kutoka mlimani unateremka kuelekea ziwani. Hii ni hatari sana, ni hatari sana. Kwa hivyo tuzidi kumuomba Mungu na tuzidi kumuita Mungu. Yeye ni wa rehema, yeye ni wa huruma, atatuhurumia na ataweza kutuokoa na kile kisichofaa atatuepusha nacho. Shalom.